Niseme tu kwamba chanzo cha ajali iliyotokea leo asubuhi ambayo sasa imesababisha kupoteza maisha wa Tanzania watano imesababishwa na uzembe wa dereva wa daladala ambaye amepita kwenye taa ambayo zimeonyesha rangi nyekundu akakatazwa na abiria, kama tulivyopata shuhuda hapa alipokuwa anamsimulia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba wamemuonya kwamba simama, anasema wasimfundishe kazi. Sasa kiburi, lakini kutofuata sheria za usalama barabarani, kwenda kwa spidi bila kuangalia watumiaji wengine wa barabara, ndicho katika hatua za mwanzo kabisa kinaonekana ni chanzo cha ajali hii. Lakini tunaendelea kufanya uchunguzi na uchunguzi utakapokamilika tutakwenda kwa umma kuwaeleza ni nini kilichotokea.
Kwamba kama ambavyo mara zote tumekuwa tukiwaasa na kuwaelekeza madereva hasa hawa wa magari ya daladala wazingatie sheria, kwa sababu kama dereva angezingatia sheria basi haya madhara yasingetokea. Na hasa wale wengine ambao wanakuwa wakati wa usiku, hata usiku sheria ziko pale pale, kama ni mchana au kama ni usiku, lazima wazingatie sheria. Tunatoa pole sana kwa hawa ambao wananchi wetu wamepata ajali. Mnafahamu watano walifariki pale pale katika eneo lile la ajali, na wengine 10 ni majeruhi, na katika ya hao wanne wamepeleka katika hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo hapa wamebaki na 6. Mimi nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana madaktari, wamefanya kazi kubwa na wameweza kuhakikisha kwamba hata hao majeruhi kabla ya kupeleka Muhimbili wamepata huduma ya kwanza. Na hapa tunaona kwamba wanaendelea na hali zinavyoonekana wataweza kurudi katika hali zao za kawaida. Ninatoa pole sana kwa familia za marehemu na familia vile vile za waliopata majeruhi, kwa sababu miongoni mwao ni baba, kina mama wanategemewa na familia. Na serikali inatoa maelekezo yale yale kwamba yule ambaye alisababisha ajali atafutwe, sheria ichukue mkondo. Na tunaomba Mwenyezi Mungu hawa waliopata ajali basi awape afya njema na waweze kurudi katika hali zao za kawaida. Tunatoa wito, tumesikia mkurugenzi mkuu wa hospitali hii wana mahitaji ya damu, na Tanzania ni waungwana na tuna upendo, basi tuone wale ambao tunaweza kusaidia, tujitolee damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu waliopata majeruhi waliouza katika hospitali hii.
Siku ya leo tumepokea majeruhi wengi wa ajali ya gari ilikuwa imetokea, lakini hali zao zilikuwa ni mbaya sana, na mpaka sasa katika ile ajali ambao walikuja wameshafariki walikuwa watano, na katika hao lakini kuna wengine hali zao zilikuwa ni mbaya sana, tuliwa stabilize wagonjwa wanne ambao wameshakwenda Muhimbili kwa ajili ya tiba zaidi, lakini pia kuna na mmoja ambaye sasa hivi naye hali yake tunamwona iko vizuri, anaweza akaenda kupata tiba ya sasa hivi. Lakini kuna majeruhi wengine ambao wamebaki hapa ambao wao hali zao tunaweza tukawa manage hapa hapa. Kuna majeruhi watano ambao tunao. Kitu kikubwa ambacho cha kujitahidi kwa ajili ya kuwapeleka wagonjwa, sababu kubwa ni kwa ajili ya tunaita intensive care, kwamba tunaweza tukawafanyia operation lakini pia watahitaji uangalizi maalum. Ndio sababu ya kuwapeleka, lakini sio sababu nyingine. Na kitu kingine ambacho kinatokea kwa sasa hivi tu tunahisi inaweza tukapata surge ya damu. Tunahitaji umuhimu mkubwa kwa ajili ya kupata damu kwa haraka kuweza kuwasaidia wananchi.